Mpaka sasa kiwango cha waajiri na wafanyakazi waliopo kwenye sekta binafsi na sekta isiyo rasmi hawajasajiliwa na NSSF na hawajasajiliwa na NSSF kwa ujumla na mfuko wetu huo na skimu yetu ya informal sector bado ni wengi sana, wengi sana. Mimi huwa nashangaa, unafika mahali pameanzishwa kiwanda tena kikubwa, kuna meneja wako wa NSSF wa mkoa, lakini wafanyakazi wanakuambia hawajasajiliwa kwenye mfuko. Hakuna hata mtu anayeshtuka kwenda kukusanya michango kwenye kiwanda hicho. Sasa hivi wanajiuliza, hivi mko wapi? Yaani kuna kiwanda, kuna eneo la ajira, watu wameajiliwa, halafu wafanyakazi wenyewe unajua sasa hivi awareness ni kubwa sana. Wafanyakazi wanalilia tunataka kusajiliwa, wenye wajibu wa kuwasajili wako hapo hapo, lakini hawaendi kuwasajili. Naagiza yafuatayo: mfuko uje na mkakati wa uhamasishaji na utoaji wa elimu sambamba na ubunifu wa kutumia teknolojia rahisi kama mlivyosema wenyewe kwenye dhima yenu. Kwanza kuhakikisha mnatengeneza vitita vya mafao vya kuvutia sekta binafsi, lakini na sekta isiyo rasmi, kusudi Watanzania waone umuhimu wa kujisajili na mfuko wetu, tuongeze mapato na makusanyo kwenye mfuko. Watendaji wangu mikoani, tokeni nje, nendeni mkafanye kampeni za usajili kubwa, mass registration exercise itakayotupa matunda. Makadirio mlioyaweka ya makusanyo kwa mwezi DG ya mwaka huu ninayahesabu hapo, mme underestimate. Hatuna sababu ya kutokufika bilioni 3, bilioni 4 kwa mwezi. Sababu hiyo haipo, ni mazoea tu ya utendaji wa kazi. Agizo langu la tatu, huduma za usajili ziboreshwe kumpunguzia gharama mwanachama. Jamani, mteja ni mfalme. Wanachama wafuatwe mahali walipo ili kuwapunguzia gharama za usafiri, huduma za picha, utoaji wa kadi na vitambulisho vya papo kwa papo vinawapa incentive ya kuendelea kuona tuko nao karibu. Kuanzia sasa, agizo langu la nne, wizara itaanza kufuatilia kesi moja baada ya nyingine ya mfanyakazi. Kama ni ya kutokusajiliwa kwenye mfuko, mkurugenzi, nikikutumia ninataka maelezo ya meneja kwa nini eneo hilo la kazi kwenye mkoa wake halijasajiliwa na michango haijaanza kukatwa. Na kwa kweli nikiona uzembe huu unaendelea kwenye mikoa sitoweza kuvumilia. Ni kuhusu kufanya kaguzi kwa waajiri kwa ajili ya kuangalia kama waajiri wanatekeleza sheria tuliyoiweka na inavyotakiwa. Masuala ya compliance ni jukumu letu, na maafisa matekelezo, mnapotembelea maeneo ya kazi, pateni fursa ya kukagua payroll za waajiri wenu, sheria inawaruhusu. Mjue eneo hili la kazi toka tulipokuja miezi iliyopita kuna wafanyakazi wapya, ili muendelee kuwasajili. Linganisheni viwango vya mishahara vilivyopo na asilimia za makato yanayoletwa kwenu kwenye ofisi zenu. Kazi hii ifanywe kwa ustadi, kwa kuzingatia dhima na dira ambayo mmejiwekea mkiongozwa na uzalendo kwenye taifa letu. Nimesema uandikishaji wanachama ni jambo la msingi kubwa kwetu. Lakini nimesema mabadiliko ya mwaka 2018 yametuagiza sisi tushughulikie private sector.
na informal sector. Na ninajua tulitakiwa tuanzishe National Informal Sector Scheme. Toka 2018 kazi hii tumepewa. Wewe ndugu yangu unafanya nini? Wewe kweli kwa mujibu wa dira yetu kweli unatoa huduma zinazoaminika kwa Watanzania? Hivi kweli wewe una sifa tulizozisema hapa za ufanisi, ubunifu na ari ya kazi? Hebu jitathmini. Hivi miaka mitatu hii skimu haieleweki, tunaanzaje? Hatujui tunawafikiaje hao Watanzania ambao katiba imetuagiza tuwafikie. Na ndio jukumu tuliopewa kwenye sheria baada ya mabadiliko ya mwaka 2018, private sector, informal sector. Haraka sana ninataka hii skimu ianze kazi. Nani ana wajibu wa kusimamia? Mimi sijui. Mimi ninachotaka ifanye nini? Ianze kazi. Ripoti ijayo, jambo la kwanza ni kujua hii sekta isiyo rasmi tumefikia hatua gani. Na ninaomba niwaambie, mfuko huu utakuwa zaidi kwa informal sector kusajiliwa. Kwa tukitapu informal sector kwa nguvu, mfuko huu nawaambieni unaweza kuwa ni tishio Afrika Mashariki na nchi za SADC. Hebu tengenezeni packages ambazo zina address mahitaji ya hawa watu kwenye informal sector ili wavutiwe kujiunga na mfuko wetu. Tena packages hizo wala sio, yani jamani, informal sector wala hawahitaji vitu ambavyo nyinyi mnavifikiria vya kujenga magorofa sio ya namna gani. Wana vitu vyao very sensitive, lakini vidogo vidogo vina impact kubwa kukuza uchumi, lakini na kufanya sekta iwe imara na iwe endelevu. Sasa mameneja wangu mnafanya nini? Ndio maana nawaambia tukiamua tunaweza kufika bilioni hata 300 kwa mwezi, tunaweza. Tuandae profile linganishi ambayo itatuonyesha arrears kwa kila mkoa na jinsi zinavyoshughulikiwa katika kila mkoa, kwa sababu sitaki tena kuendelea kupokea malalamiko ya michango kuto kuwasilishwa kwenye shirika. Kwa hiyo profile hiyo ionyeshe mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine na kazi hiyo imefanyikaje. Lakini mkishafanya hivyo, hebu mfuko ulipe mafao kwa wakati. Eneo jingine ambalo ni sugu kweli kweli ni ulipaji mafao kwa wakati. DG, kwa mfuko wenu sioni ni kwa sababu gani mafao yasilipwe kwa wakati. Ukiachia hilo eneo ambalo kidogo ndio ni eneo tete la withdraw. Lakini tumesema mahali popote ambapo panaonekana pana tatizo, leteni mapendekezo tuone tunafanya nini na sheria. Katibu mkuu yuko hapa, kutaneni na wanachama wenu, zungumzeni nao. Mnaitisha mikutano ya wanachama, mnazungumza nini kama sio kuzungumza sasa hizi kero ambazo wanachama wanazipata? Zungumzeni na wanachama, kubalianeni katika msingi huu, jambo hili tunakwendaje nalo? Mkishakubaliana, si mnaleta tu mimi nifanye utaratibu wa kuona ni sheria gani nzuri ikatumika kuondoa tatizo linalowakumba wanachama na tatizo linalokumba mfuko. Ukitoa mafao hayo, mafao mengine yoyote, wala hakuna mjadala hapa kwa nini yacheleweshwe kulipwa. Sioni sababu mtu anacheleweshwa kulipwa mafao yake. Sababu ni nini? Eneo hili nataka marekebisho haraka sana.
Nimeangalia mission yetu, mmejicommit kwamba mtatoa quality social security services kwa wanachama wenu, lakini kabla ya hapo pia mkasema kwa kutumia committed staff. Kwa hiyo niamini you are committed na ahadi ambayo mmeitoa mtaitekeleza. Lakini kikubwa zaidi, NSSF ni kama timu ya mpira, na nyie wenyewe mmekiri kwamba kwenye core value zenu kwamba teamwork ni miongoni mwa tunu zenu. Kwenye mpira hakuna mtu ambaye kwa njia moja au nyingine matokeo yakitoka anaweza akasema mimi ndo nimeshinda, na watu wanafanya kazi kama family. Lakini nyie kama wafanyakazi, ahadi ambayo mmeitoa kwamba mtafanya kazi kama timu na kama family moja, naomba muwe ni wenye kuitekeleza. Kila mtu, hata mimi mwenyewe ninatamani nione huu mfuko ukiwa ni reliable and sustainable, ambayo ndo vision yenu pia, si ndio? Kwa mantiki hiyo, kila mtu alokuwa hapa katika nafasi yake awe anaongozwa na hiki ambacho mmeahidi, ambayo ni mission yetu na vision yetu, kwamba at the end of the day, kwa sababu there is no way tunaweza tukatoa social security services kwa memba wetu kama mfuko hautokuwa reliable and sustainable. Kwa hiyo tuko uwanjani tunacheza, lakini aim yetu, ushindi wetu ni kuhakikisha kwamba tuna reliable and sustainable fund ili wanachama wetu waweze kupata mafao yao kama ilivyokusudiwa.
Nieleze utendaji au mafanikio ambayo tumepata katika mwaka huu wa fedha kipindi cha miezi 9 mpaka Machi. Kwa upande wa kusajili wanachama, tumesajili wanachama takriban 158,325 kati ya 176,400 ambayo ilikuwa ni malengo yetu. Hiyo ni asilimia 90 ya usajili. Kuna sababu mbalimbali za kufika asilimia 100, lakini pamoja na janga hili la corona ambalo limeendelea kusumbua dunia kwa sasa. Kwa upande wa makusanyo, Mheshimiwa Waziri, tumekusanya takriban bilioni 840.19 kati ya shilingi trilioni 1.02 ambayo ilikuwa ni matarajio, na hii ni asilimia 82. Katika kipindi hichi, Mheshimiwa Waziri, tumelipa pia fedha kiasi cha bilioni 484.46 kama mafao, na hii imezidi hata bajeti ambayo tulikuwa tumejiwekea. Na ukiacha hilo, basi tumeweza katika uwekezaji kufanya kazi nzuri kwa kuwekeza katika hati fungani za muda mrefu. Kufikia mwezi Machi 31 tulifikia uwekezaji kiasi cha trilioni 1.63. Ni mafanikio makubwa tunaweza kusema, hasa kwa kuzingatia hali ya nyuma ambapo uwekezaji katika hati fungani ulikuwa ni kidogo sana. Hata sasa hivi tunapozungumzia bado haufikii hata asilimia 40 ya kile kiwango ambacho kisheria inapaswa tuweke, yani asilimia 70 ya aseti zote za mfuko. Lakini nadhani ni mwelekeo sahihi, kwa sababu lengo ni kuwekeza katika rasilimali ambazo kwa kweli zina lipa, zina faida kwa mfuko, na sisi tutaendelea kujikita katika miongozo yetu ya hifadhi ya jamii na ya ndani pia, ili kuhakikisha kwamba uwekezaji ndani ya NSSF unakuwa ni wenye tija na unaomiti matazamio si tu ya mfuko na bodi, lakini pia hata ya serikali. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, ukiacha swala la malipo ya benefit ambayo nimesema tume exceed hata target tulipolipa bilioni 484, lakini kwa upande wa pension, ile monthly pension pia tulilipa takriban bilioni 6.5 katika mwezi wa Februari na kwa wanachama 20,777. Mheshimiwa Waziri, ukiacha hayo, labda ni kwa haraka haraka nielezee pia changamoto ambazo tunazo. Moja na ambayo hii unaielewa sana ni swala la huduma. Tumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wanachama wetu na haswa ucheleweshaji wa malipo, lakini swala la huduma kwa ujumla.
Na tunalielewa hilo Mheshimiwa Waziri, na moja njia za kulitatua ni kuendelea kutoa elimu na kufanya mpitio ya mifumo kama nilivyosema, lakini pia kukutana na wahusika wanachama wetu mara kwa mara pamoja na watumishi ili kujadiliana kwa kina namna ambavyo tunaweza kutatua tatizo hili na kuwa na solution ambayo mwisho wa siku itapelekea kuondoa au kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo hili. Lakini pia kumekuwa na mara kadhaa ushahidi wa vitendo vya rushwa vinavyofanywa na baadhi ya watumishi. Hilo hali kadhalika Mheshimiwa Waziri, na unalifahamu, tutaendelea kuchukua hatua za kisheria, lakini pia utoaji wa elimu na wenyewe hatutarudi nyuma. Na kwa upande wa mfuko tumelitilia umuhimu wa kipekee na haswa kwa kuhakikisha kwamba watumishi wetu tunaendelea kuwapa elimu kuhusiana na masuala mazima ya maadili, lakini pia kuhakikisha kwamba zile kamati za uadilifu ambazo zipo kwa mujibu wa ule mkakati wa rushwa kitaifa basi zinafanya kazi yake kadiri ambavyo zinatarajiwa kufanya. Tatizo jingine kubwa Mheshimiwa Waziri, na nilikueleza kidogo tulipokuwa tukikupa briefing asubuhi hii, ni kuhusu uelewa wa wahusika wenyewe kuhusu juu ya fao la kukosa ajira, yani unemployment benefit, lakini pia hii special lump sum ambayo zamani tulikuwa tunaita withdrawal enzi zile. Wanachama wengi wamekuwa wakitaka kulipwa special lump sum au withdrawal hata kama hawana sifa za kulipwa mafao hayo. Na kusema kweli imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu wana kuwa wakitoa maneno ambayo si mazuri na kwa jumla kuchafua taasisi kwamba labda pengine tunashindwa kutekeleza wajibu wao, lakini kwa kweli msingi wake uko hivyo kisheria, watu hao hawastahili kulipwa mafao hayo. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzangu katika management, na nadhani wafanyakazi wengine watatusapoti kwamba tuendelee kutoa elimu, msisitizo wa demarcation kati ya mafao haya mawili na kwamba fao la unemployment benefit lina faida yake kwa sababu lina lengo la kumkinga mtu kwa kipindi fulani tu, baadaye matarajio ni kwamba atapata ajira nyingine na kuendelea kuchangia katika taasisi zetu za hifadhi ya jamii, na mwisho wa siku akistaafu atapata pension, kuliko swala la withdrawal au hiyo special lump sum ambayo siku hizi inaitwa ambayo kimsingi inamnyima baadaye haki ya kupata mafao ya uzeeni.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.